Kutana na bwana Chino, Chino Wanaman, ni aje mzee wangu?
Safi kabisa.
Kama kaa umepoa.
Kama kawaida. Kama kawaida. Si unajua?
Chino hajawahi kukosea.
Kabisa bro. Yeah.
Kwanza uwepo wako hapa ndani ya duka la Infinix unaliongeleaje na unajisikiaje?
Ni nafasi ya kipekee, lakini pia kutokana na ubora wa vitu vyao na simu zao na vitu tofauti tofauti, na kama unavyojua sasa hivi tuko kipindi cha zawadi, au sio? So kipindi cha kujipata. So na mimi mwenyewe nikaona nisikae mbali, nisicheze mbali, kwa sababu ni mwanafamilia wa Infinix, inabidi nifike na mimi nijipate.
Sema ushajipata. Hivi kwa kipindi ambacho umefanya kazi na Infinix, ni vitu gani ambavyo vimebadilika ndani ya maisha yako?
Vingi vingi.
Kama
Ukiangalia hata Instagram picha zangu zimechange right now kwa sababu natumia Infinix. Vile vile unaona video zangu au sio, mazingira ambayo niko nayo yote nasababisha na kujipata kutoka Infinix.
kwa clip zote tunazoziona, picha zote tunazoziona za Chino ambazo anakuwa amepoa zinatokana na Infinix.
Not sate.
Not sad.
Yeah.
Kwa ambao wanahitaji simu kama hizo wanazipataje?
Maduka ya Infinix yapo na kila siku wanatoa, kila siku tunajitahidi kuwakumbusha watu kwa jamani, msikae bure. Watu wanajipata kila siku, tunaendelea kuwapa location ya sehemu ambazo zinapatikana maduka ya Infinix yapo kila kona, na kila siku wanazidi kutoa ofa, wanazidi kutoa punguzo kwa watu mbalimbali, ili kila mtu ajipate, kila mtu atumie simu nzuri, kila mtu apige picha nzuri, kila mtu ajishuti video nzuri. Ni ya
Chino hajawahi kuwaza siku moja aanzishe challenge labda ya goma lake alafu aweke simu labda Infinix kama sehemu ya mashindano kwa mashabiki ambao wanamfuatilia na wanampenda?
wategemee hilo muda wote, wategemee hilo muda wote, liko njiani hilo. Yeah, liko njiani.
Kitu ambacho unawashauri mashabiki zako, ambacho unaweza kuongea na mashabiki zako kupitia duka la Infinix.
Siwezi kuwadanganya mashabiki zangu na mashabiki zetu. Kitu ambacho sitaki kujutia ni wadanganya kwamba jamani nendeni kitu fulani sio bora afu kisiwe, au kitu fulani bora afu kisiwe bora. So right now Infinix ni kitu bora, au sio bwana? Ni simu bora, ni sehemu ambayo unaweza ukajipata kwa vitu vingi. So sitaki nikudanganye, nataka shabiki wangu pia ujivunie kupitia mimi. So na kuhabarisha why duka lote la Infinix sasa hivi uweze kujipata, uweze kupata simu yako kali, uweze kuenjoy maisha yako.
Lakini Chino, nikutoe kidogo kwenye Infinix. Mziki sasa hivi unauonaje tangu umeanza career yako ya kuanza kuimba ukiachana na kudance?
Muziki uko vizuri na hatua nazidi kuipiga, namshukuru Mwenyezi Mungu. Right now na collab kubwa, na collab nimefanya pia na producer wake Costa Titch Champuru Mageng, au sio, kushirikiana na Brothers to Kids pamoja na Phantom ambaye mwana S to Kids. So soon na idropisha, na soon naenda South Africa kwa ajili ya interview na show, kwa sababu nishapigiwa simu kule na show na interview kadhaa kule ambazo nataka nikafanye kwa redio za kule na TV.
Kuna watu wengi wa karibu na Chino wanajaribu kusema kwamba Chino bana, nyimbo anazoimba nyingi ni za Bwana Mario. Hii imekaaje?
Unajua kwanza yeye mwenyewe hawezi kuruhusu niimbe nyimbo yake hata siku moja, kwa sababu yeye mwenyewe pia bado anapambania ugali na bado anapambania ile. So ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu tu ana bless kushirikiana na watu, japokuwa na yeye pia ni mtu ambaye mmoja wapo ana mchango katika hilo, lakini sijai kuchukua nyimbo yake nikaimba.
Hapa nimeona ndugu zako pale, marafiki zako umeingia nao kwenye duka la Infinix. Mbona wao sioni kama wanapata mashavu kama wewe? Wewe unahisi ni kitu gani ambacho uko nacho zaidi?
Unajua kila binadamu huwezi kumpangia awe kama wewe. Mimi binafsi ni mtu ambaye na believe Mwenyezi Mungu, na believe watu, na believe hadi wao wenyewe, na ninachokipata sisiti kugawana nacho hata kama kidogo, hata kama kabla ya kikubwa hichi, au sio? So kila mtu ana nafsi yake na Mwenyezi Mungu anakubariki kutokana na nafsi yao. Sijajua nao wanaitumiaje platform zao, kwa sababu mimi nawapa kila mtu platform yake na kila mtu nampa mafanikio yake ambayo yanatoka kwangu. So mtu kujiongeza ni yeye mwenyewe, kwa sababu pengine wanalizika na pesa ambayo wanaipata na hapa hawataki kujiongeza vitu vingine, it's up to wao, au sio bwana? Lakini kila siku nawakumbusha kuhusiana na maisha, kila siku nawakumbusha kuhusiana na kuishi vizuri na watu, kila siku nawakumbusha kuhusiana na kujiongeza before kwa hichi tunachokifanya kwa pamoja. Ndio maana hata mimi najiongeza kwenye vitu vyangu.
Chino, umekutana na kauli za Shetta kuhusiana na muziki wa Amapiano. Una maoni gani?
Shetta kwanza akakosea sana, akakosea sana.
Hakuna kitu ambacho utakiwi kukionyesha ukiwa kama mwanasanaa na mfano wa kuigwa, kuonyesha chuki. Unajua yeye kuonyesha kaonyesha chuki kwenye mziki ambao kuna watu fulani ambao wamenufaika kupitia hicho, kuna watu fulani wamefanikiwa kupitia hicho. Kwa hiyo ni riziki ya watu tayari. So unavyoidisi riziki ya watu tayari wewe sio mtu really kuanzia kwenye moyo wako. Kwa hiyo ukakosea, na inawezekana hata asipate baraka za watu wengine kupitia hicho chokisema. Yeye angetoa tu nyimbo watu wakasupport, kwa brother Shetta, kwa sababu watu walimiss. Baba Kaila ni mtu poa. Sasa anza kudisi, kuna watu tayari washamchukua tofauti, au sio? So kama leo amedisi, na maana atadisi na watu wengine atakapofanikiwa, au ngoma yake atakapoita atadisi na wengine. So hapa inakuwa haijengi. Inahitajika tuwe na upendo. Yeye kama brother yetu mkubwa au kama msanii mkubwa anatakiwa aonyeshe love, aonyeshe respect, afundishe respect kwa watu ambao wanamwangalia. Leo hii ina maana mtu yoyote atakayefanikiwa, atakayerap kama Shetta aje kumdiss Shetta. Shetta huwezi, ndio maana mimi nimekuja na kupoteza. Itakuwa sawa au Lunya leo awadisi, okay, najua makini yote amniwezi. Inakuwa haijengi picha nzuri. Kwa hiyo wewe kama kaka, tengeneza mfumo mzuri wa nidhamu, wa upendo kwa wadogo zako, kwa kufanya kazi zako kwa amani, kwa upendo, kwa respect. Unachokifanya ka disrespect ya mapiano, ikiwa kuna ma DJ wakali leo hiyo wanaonekana wakali wametoboa kupitia mapiano, kupiga mapiano. Kuna watu kibao wamepata kazi kupitia mapiano. Kuna producer sasa hivi wamekuwa namba moja kupitia beat ya mapiano. Na mapiano duniani ndio ina take over. Chris Brown mwenyewe hajaifunika. Wewe nani unaweza kuifunika?
Chino, cha kumaliza kuhusiana na Infinix,
Watu wasogee kwenye maduka wajipate, au sio bwana? Vitu vizuri viko vingi. Binafsi mnaniona simu inang'aa kabisa mkononi, unashika unamsalimia hata mama mkwe anaona kweli umeshika kitu hichi sio cha kawaida, ni kitu cha hela nyingi. So mimi nishajipata, wewe pia unashauriwa kufika dukani, duka la Infinix popote lilipo ujiweze kujipata.
anaitwa Frida Amani, mambo vipi?
Salama salama.
Uwepo wa wewe hapa Infinix kwenye ofisi zao unajisikiaje?
Najisikia fresh sana. Nimeshafanya projects nyingi na Infinix na naendelea kufanya nao kazi. Of course everywhere you go lazima utakutane na vijana tunatumia Infinix, so najisikia proper kabisa.
Hivi kwa wanaotumia Infinix au kwamba hawatumii Infinix unawashauri nini au wao wana miss kitu gani?
Okay, so for now moja ya vitu ambavyo naweza nikawashauri vikubwa kabisa, mtu yote ambaye anaweza kumiliki Infinix Note 30, unajuaga zile washikaji wanasema oh, mi simu yangu inaisha chaji kila wakati sijui ni na nini. Huwezi kukutana na hiyo tatizo kwenye Infinix, zunguka kote utakutana nao. Lakini sasa hivi kuna kitu kizuri, yeyote anayetumia Infinix ni wakati wake wa kujipata. Ukija kununua madukani simu za Infinix kuna zawadi, unachukua simu yako, lakini pia kuna zawadi. Lakini kingine kizuri zaidi, sasa hivi kuna Note 30 series, najua watu wameshaziona na tumezungumza sana, tunazitumia sana huko mtaani, na imekuja na a good thing ambayo ni Jipate. Na kwenye kujipata kwake ni kwamba tarehe 12 mwezi wa 9 kuna watu ambao watafanikiwa kushinda. Imagine mtu anaondoka na skuta, anaondoka na friji. Wakati nimeanza kuizungumzia Jipate, nilisema wakati mimi maisha nayaanza, vitu ambavyo nilikuwa navimiliki, yaani nilikuwa namiliki godoro langu pamoja na kiswaswadu. Lakini sasa hivi imagine unakuwa una smartphone yako, lakini pia una chance ya kuwa na friji kali kwako nyumbani, una chance ya kuwa na air fryer na vitu kama hivyo. Alafu kingine, unajua uzuri wa Infinix unakopeshwa simu, si ndio? Sasa hivi kwenye kipindi hichi unakopeshwa alafu hakuna riba. Unataka nini tena? Wala
Hivi kwenye hiyo ni jipate ni kwamba unanunua simu then hizo zawadi ambazo umezitaja hapo unazipata bure au inakuwaje?
ehe, sasa ukishanunua simu unakuwa umeingia kwenye draw ambao unaweza kupata hiyo zawadi ukaondoka nazo. Kama unaona zawadi zenyewe, chekishia skuta, imagine unaweza ukasepa na laptop, unaona blender kali, sijui kama unanipata, friji, wewe microwave. Yaani ukinunua simu ukimaliza hapo nyumbani kwako unakuwa tayari umeshaweka kila kitu ndani. Sasa wale sio nini.
Na kwa mtu labda ambaye afahamu, yuko mkoani, yuko hapa hapa Dar, lakini yuko nje ya hii ofisi ya Infinix, labda anataka atambue, hivi kigezo ni kununua tu simu au kuna kigezo kingine ili ujipate?
Yaani uzuri wa kujipata ni kwamba wewe nunua tu simu ya Infinix. Ukinunua simu yoyote ya Infinix sasa hivi unapata zawadi, lakini ukiachana na yoyote, ukinunua Note 30 unapata ndo zawadi kubwa ambazo zinatoka tarehe 12 mwezi wa 9, mtu anapata chance ya kuipata. So yeah.
Kwa mtu anayetaka kununua simu na amekutana na Note 13 and Note 30 anataka ipate, Ni vitu gani ambavyo labda ni vizuri sana ambavyo vinapatikana humo na nje ya simu nyingine huwezi kuvipata?
Okay, so obviously ni moja ya simu bora sasa hivi. Ukitaka kuwa na simu ambayo ni classic, kuna hakika nao unakuwa una kijanja, ni hii Note 30. Look at it, it looks beautiful.
Kali sana.
Unaona, yani kila kitu kikiangalia na nini proper, lakini 64 MP unakuwa una hakika nazo. Chaji, yani una hakika na chaji 24/7. So unajua kwenye simu zetu tuna applications nyingi, sijui Instagram, sijui ma WhatsApp, manini. Yote hayo ukiweza kubalance, mara nyingi sana unakuta mtu umeenda kwenye issue ya maana alafu chaji imekata, lakini unakuwa una hakika na chaji kutokana na Note 30 ambavyo ilivyo na simu za Infinix.
Na wale ndugu zetu wazee wa location wahakikishie kwenye swala la picha na kwa
Hiyo ukisikia 64 MP ndo shughuli inapokalia hapo. Yaani kwenye picture you're 100% sure kwamba utakuwa unapata mapicha makali. Wewe uone mapicha yetu ya Note 30 tunavyoishi nayo kwa
giza giza.
umeongea point kubwa sana. Hujawahi kusikia kwamba simu fulani kwenye giza haitoi picha vizuri? Hapa shughuli long time kitambo mmalizana na huwezi kupata hiyo tatizo. It's clean, beautiful, clear. Yeah.
Najua Frida una watu wengi sana. Hebu wale wapenzi wako, wale wa mashabiki zako ambao wanafuatilia ngoma zako, video zako, washauri au waambie wanaipata vipi hiyo simu.
Okay, so time yako ndo hii hapa. Inawezekana hauna kiwango ambacho ungetamani kuwa nacho cha kununulia, na ndio maana kuna mkopo, na uzuri wa sasa hivi ni kwamba ukija kukopa hakuna riba, kwamba utalipia kiwango ambacho ni 30% ya ile hela. So anybody anaweza kumiliki Note 30, yoyote yule anaweza kuimiliki. Karibuni kwenye maduka, na hii ofa ni Tanzania nzima, sio tu Dar es Salaam. So maduka yoyote yale ya Infinix ukutana nayo, waambie Frida amenituma na amesema hapa kuna mkopo na hauna riba, unaishi nayo.
Shukrani.
Thank you.